Mtazamaji wa Ayoma TV, unanitazama hivi sasa kupitia chaneli yako pendwa, nikikukaribisha tena kwa mara nyingine, ikiwa ni asubuhi, siku moja baada ya watani wa jadi kutarajiwa kushuka katika dimba la Estadio de Lupaso kwa Mkapa, ikiwa ni majira ya asubuhi, nikasema isiwe tabu tupate walau kukuhabarisha kupitia magazeti ya siku ya leo ambayo yameripoti vichwa vya habari tofauti tofauti, hususani habari za michezo, huku magazeti mengi karibuni yote yakigusia mchezo wa hapo kesho unaotarajiwa kucheza majira ya saa 1 jioni katika dimba hilo la Estadio de Lupaso. Ikiwa ni mechi ya ngao ya jamii ambayo imesubiriwa kwa kipindi kirefu zaidi, huku kila mmoja akimtunishia kifua mwenzake, kila mmoja akivimba misuri kwa mwenzake kutokana na sajili ambazo timu hizo zimefanya, lakini kulingana na kile ambacho walikionyesha kwenye matamasha yao, tukianza na Mwananchi ambao ilifanyika tarehe 6 mwezi Agosti mwaka huu, lakini vivyo hivyo kwa Simba Day ambayo imefanyika tarehe 8. Lakini kubwa hasa tunaangalia magazeti yameripoti kipi hasa katika siku ya leo. Nipo na kiongozi wangu hapa, atakwenda kutueleza bana, yeye anasoma gazeti gani na lina kipi hasa ambacho kimeandikwa katika sura ya mbele ya gazeti hilo. Kiongozi, habari yako?
Nzuri za kwako.
Salama, kwema?
Kwema.
Mbona kama umepoa hivi?
Nimepoa, ni asubuhi, nimechangamka, nimeshaamka.
Asubuhi unatakiwa, unajua wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Kwa asubuhi ukianza na uchangamfu, siku inaisha kwa uchangamfu.
Sahihi kabisa.
Bwana, naona umekamata hapa gazeti. Gazeti gani ile? Pengine ulinyanyua kidogo, anayetazama ajue kwamba una gazeti na ni gazeti la aina gani.
Hili gazeti ni la Mwanaspoti.
Mwanaspoti.
Yes.
Kwa nini Mwanaspoti? Mwanaspoti ana kipi hasa ambacho leo amekiandika kuhabarisha umma?
Mwanaspoti ana mambo mengi mazuri tu, ikiwemo ni habari za vichwa vya habari hapa vinasema moto utawaka. Ni habari iliyobeba kichwa cha gazeti la Mwanaspoti asubuhi ya leo.
Bana, Mwanaspoti yeye, mtazamaji wa Ayoma TV, anasema moto utawaka. Hokla, hizi ndizo mechi zangu, Zorani awabana, lakini mastaa Yanga wapigwa msosi maalum kambini. Ni msosi gani huu ambao hawa Yanga wamepigwa huko kambini? Lakini kama unavyoona gazeti la Mwanaspoti likiwa limepanga hapa safu ya vikosi hivi, lakini kila mmoja amewekwa na mwenzie kwamba hapa tunamuona Habib Kyombo akiwa na Dickson Job, huku unamuona Mohamed Ouattara versus Aziz Ki, lakini unamuona Faisal versus Mkude, lakini hapo unamuona Joyce Lomalisa akiwa na Pape Ousmane Sakho, huku unamuona Khalid Aucho versus Okla, Mayele versus Inonga, lakini Djuma Shaban akiwa na Clatous Chota Chama. Gazeti la Mwanaspoti likiwa limepamba hivyo katika sura zake za mbele. Nikiachana na kiongozi, ni naye mwamba mwingine ambaye amefika katika kijiwe hiki cha magazeti, na yeye pia na gazeti lake, atakwenda kutuambia ni gazeti la aina gani ameamua kusoma katika siku ya leo ambayo ni Ijumaa. Kesho tunatarajia mtanange mzito majira saa 1 katika dimba la Estadio de Lupaso. Kiongozi, habari yako?
Salama salama.
Kwema?
Wema kabisa.
Bana, mkononi una gazeti lipi?
Mimi na gazeti la Champion.
Champion.
Naam.
Champion lina ripoti kipi hasa katika siku ya leo?
Champion kwa siku ya leo lina taarifa njema kabisa dhidi ya mechi ya kesho, dabi kati ya Simba na Yanga. Yeah, lenyewe linasema mziki huu nyie hamuogopi. Yes, pande huu nasema na wamejaribu kuainisha vikosi vyao hapa kwa kifupi. Upande wa Yanga wanasema kuna Djigui Diarra, Shaban Juma, Kibwana Shomari, Yani Kibangala, Bakari Mwamnyeto, Khalid Aucho, Faridi Musa, Shua Boy, Fiston Mayele na Faisal Salum. Aziz Ki mwisho amemalizia. Lakini kwa upande wa Simba pia wamejaribu kuainisha vikosi vyao hapa, kuna Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Zimbwe, kuna Eno Kinonga, Mohamed Otara, Jonas Mkude, Nelson Okwa, kuna Sadio Kanute, kuna Habibu Kiombo, Clatous Chota Chama na Osman Sako.
Muhammad Hussein Zimbwe Junior. Enoch Inonga. Ouattara.
Anasema mabosi Simba Yanga wapigana mikwara. Okra kuendeleza mziki mnene, Morrison Aziz Ki wakabidhiwa Simba. Mayele nimejipanga kuwaua Simba.
Dalali aingia mchecheto Kariakoo dabi. Zoran Yanga subirini muone kazi.
Bana, hili ni gazeti la mwana la Championi linaripoti hivyo ambavyo mdau wa michezo amelisoma vilivyo kabisa. Nadhani umelizika na kile alichokisoma kutoka katika gazeti hili la Championi, huku kubwa ambalo limeripoti katika gazeti hili siku ya leo ni mechi ambayo ni dabi ya Kariakoo nyingine inakwenda kufanya ufunguzi wa ligi ya NBC Premier League hapo siku ya kesho, ambapo tunataraji mechi hii kwenda kurindima katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 jioni. Mzee, umesoma gazeti la Championi, lakini Zorani anasema Yanga subirini muone kazi. Waone kazi ipi kutoka kwa Zorani Yanga?
Sidhani huo ni mtazamo wake kama kocha, lakini kwa mimi kama shabiki wa Yanga naipokea kama mtazamo, lakini tunajua Yanga shughuli yetu kwenye dabi sio poa. Wao yeye ametoa mtazamo wake, lakini mimi namwahidi kwamba kwa sababu ni kocha mgeni, labda pengine story ya Yanga vizuri hana kwenye dabi, sasa asubiri. Inawezekana lugha yake aliyotumia inaweza kawa kinyume pia. Kwa hiyo ajipange sawa sawa, yani asije na matokeo kama alivyokuja nayo.